Waziri Soraga amesema hayo huko ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali iliyoko Mazizini wakati akizungumza na uongozi wa taasisi ya fedha ya Standard Chartered Bank ya Tanzania pamoja na viongozi na watendaji wakuu wa wizara yake ili kuangalia namna gani watashirikiana katika kukuza uchumi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania katika suala hilo, pamoja na kufahamisha kuwa mikakati ya kiuwezeshaji katika maeneo ya uwekezaji itawekwa ili kuweka mazingira mazuri na rafiki.
Tunabidi kupitia upya katika zile conditionalities ambazo tunazitoa kwenye mikopo. Na aspect ya kwanza ni hii sovereign guarantee. Kwa Zanzibar sisi hatufanyi sovereign guarantee. Huo ni msimamo wa serikali. Kwanza tumeshafikia limit yetu ya kukopa kupitia BOT, na kwa sababu sovereign guarantee kama neno linavyosema ni sovereign, ina maana lazima tupitie Bank of Tanzania. Na
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Musa Haji Ali amesema yupo tayari kushirikiana na watendaji wa ofisi hiyo kuhakikisha wanatatua changamoto zote na kutekeleza majukumu walioagizwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipowaapisha. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Musa Haji Ali wakati wa makabidhiano ya ofisi baina ya aliyekuwa kaimu katibu mkuu pamoja na katibu mkuu wa sasa, hafla iliyofanyika katika ofisi za wizara hiyo Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi B, Unguja.
Kuna tatizo, sina wasiwasi kama watu wataamua kuonyesha ubunifu wao. Wakati mwingine ubunifu unakuwepo, lakini hatuonyeshi kwamba huu ndio ubunifu ni kwetu. Haya mambo yanakuwa kimya kimya tu. Mimi ninapotokea kule kulikuwa kimya kipindi fulani, kama kwamba watu walikuwa hawafanyi kazi hivi, lakini walipoanza kusema sasa ngoja tu watu waone tunachofanya, kila mmoja akaona kama vile vitu vipya.
Mapema aliyekuwa kaimu katibu mkuu katika ofisi hiyo Maua Makame Rajabu amesema wamekuwa wakishirikiana vyema baina ya wafanyakazi wa wizara, idara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo. Hivyo ametumia fursa hiyo kuwaaga watendaji wenzake katika nafasi ya ukaimu katibu mkuu na kuwashukuru wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa waliotoa kwa lengo la kulisogeza mbele gurudumu la maendeleo ya Zanzibar.
Wizara ina idara nyingi. Hapa kuna vitendea kazi ambavyo tumevikusanya kwa idara zetu zote, kuanzia kamisheni ya kazi, idara ya ajira, idara ya usalama na afya kazini, idara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, idara ya ushirika, mfuko wa uwezeshaji, kuna diaspora, kuna PPP.
Makabidhiano hayo yamekuja baada ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuteua makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu katika wizara mbalimbali na viongozi wengine wa kiserikali kwa mujibu wa uwezo waliopewa chini ya vifungu namba 50(3) (4) na 53 vya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu cha 6(2) cha Sheria ya Viapo namba 1 ya mwaka 1986. Sadam Seif, ZCTV, Habari.